Karibu tena mtazamaji kwenye Darubini ya Channel 1 jioni ya leo, awamu ya pili hii hapa. Chama cha matabibu kinawataka viongozi wa kidini kuwa wapatanishi kwenye mzozo unaokumba sekta ya afya. Haya yamejiri huku waakilishi wa baraza la magavana na halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi wakikosa kufika kwenye mkutano wa upatanisho ulioandaliwa leo na Wizara ya Leba jijini Nairobi. Nancy Okware anatuarifu zaidi.
Mkutano huo wa upatanisho ulihudhuriwa na wawakilishi wa wizara za afya na leba katika juhudi za kukomesha mgomo wa matabibu.
We were invited here so that we can be able to have a conciliation to see how we can be able to break the impasse. But the Council of Governors did not attend. The Nairobi Metropolitan Services did not also attend.
Maafisa wa chama hicho walielekeza kidole cha lawama kwa baraza la magavana kwa kutibuka kwa mkutano huo na wakatoa wito kwa viongozi wa kidini kuingilia kati na kuwa wapatanishi.
If you are a civil society and you cannot raise your voice when the rights of Kenyans are being trampled upon, the right to health.
Tangia karibu siku sasa 47 zile ambazo tumekuwa kwa mgomo, sisi hatujapoteza afisa tabibu hata mmoja, kumaanisha kwamba mahala tulipo kwa sasa ama kukaa mbali na mahali pa kazi tuko safe. Lakini
Na huku matabibu wakikutana jijini Nairobi, huko Kakamega, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya aliwaajiri wauguzi 61 kwa kandarasi ya miaka 3 kuchukua mahali pa wale wanaogoma. Oparanya aliwatahadharisha wahudumu wa afya wanaogoma katika kaunti hiyo kwamba hawatalipwa mshahara wao kwa vile wamesusia kazi na kwamba hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Huko Meru, wauguzi waliandamana wakidai kudhulumiwa na serikali ya kaunti.
Badala ya kuongea kutuita tuongee, wameandikia wauguzi hao watu wako hapa barua za kuambia wameachishwa kazi bila kufuata sheria yote katika labor laws za Kenya ama County Government Act ama Employment Act.
Mzozo baina ya baraza la magavana na muungano wa matabibu nchini unazidi kukithiri, huku matabibu wakisema ya kwamba hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.